Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Mwijaku pamoja na Malaika. Tuko na Mwijaku pamoja na Malaika. Mwijaku bwana, kwa mara ya kwanza nimeweza kuona komenti yake hapa kwa Malaika, na pia ameweza kumpongeza sana Ricardo Momo kwa kuweza kurudiana na Malaika. Lakini pia Mwijaku ameuona uzuri wa Malaika. Mwijaku ameuona uzuri wa Malaika na ameappreciate kwamba ni kweli huyu mtoto ni mzuri. Hapa Ricardo Momo asingeweza kuchomoa. Ricardo Momo hapa asingeweza kuishi bila hii mali. Mali fulani hivi ya kwenda, mali fulani hivi kali kweli kweli. Unaambiwa kwamba ni wachache sana ambao wanaweza wakamiliki mali kama hizi. Na hata Ricardo Momo watu wengine wanaenda mbali zaidi, wanasema kwamba hii chombo imemhurumia. Hii chombo ilikuwa ni level za kina Diamond Platnumz, watu ambao wana vibunda vyao vya kutosha, kwa sababu huyu mwanamke unaambiwa kukuomba 200,000 kwa siku si shida, si shida zake. Kama 200,000 kwa siku maana yake kwa mwezi hapo unaongelea zaidi ya milioni kama 6, kitu ambacho do ni hatari kweli kweli. Kitu ambacho ni hatari kweli kweli. So wanasema kwa mshahara wa Ricardo Momo ndio maana huyu mwanamke sasa akaamua tu aachane naye ili awe huru, adange vizuri. Do ni maneno ya watu tu jamani na nini, lakini sasa hivi mambo ni shwari, wamerudiana na Ricardo Momo huyu mwanamke. Na hapa bwana akaposti picha akiwa muonekano mzuri, alafu hapa akaja tu akasema kwamba akaweka ma emoji ya malove love, makopa kopa kama yote, kwamba anajipenda mwenyewe. Anajipenda mwenyewe. Yeye akaja akasema kwamba kwa uzuri huu na swaga hizi, Ricardo Momo ajipange. Yakaja akasema kwamba ajipangeje wakati katoka nduki, kwani hujui vidonda vya moyo yule. Yakaja akasema amerudiana, kumbe haujui. Yakaja akasema du, noma sana, kumbe wamesharudiana. Aisee, kazi ipo, nilikuwa sijajua hilo. Mwijaku akaja akasema kwamba hongera sana bosi, hongera sana sana bosi Ricardo Momo, umupiga mwingi bosi, mke anatunzwa hivi, anakuwa mzuri na wakuvutia. Da, so hapa Mwijaku anamwambia Ricardo Momo hongera sana boss. Ricardo Momo anasema mke anatunzwa hivi, anakuwa ni mzuri na wakuvutia. Hongera sana bosi Ricardo Momo, mke anatunzwa hivi, anakuwa ni mzuri na wakuvutia. Noma kweli. Huyo ni Mwijaku. Huyu akaja akasema kwamba kwa uzuri huu na swaga hizi tali. Kwa sababu kwamba Mwijaku, mbona wewe unalelewa hujawahi kumtunza mkeo? Huyu akaja akasema kwamba hii ndinga mbona kama. Mwingine akaja akasema kwamba Mungu kaumba ise. Kwa sababu kwamba Ricardo Momo sio mjinga kurudia hii pisi. Wakubwa wanafaidi, ngoja nitafute pesa kwanza, ikifika wakati wangu na mimi nitaenjoy. Akaja akasema kwa hivyo alivyoumbika huyu dada anaweza asipate tabu maisha yake yote mpaka aje kuchuja, sio leo, kitu kama ngamia. Akaja akasema kwamba lakini ukivaga nguo ndefu wago unapendeza sana, ila ukivaa vimini shape ya mchongo inaonekana. Akaja akasema da, ila Momo ameacha chombo. Akaja akasema hongera mno mdogo wangu Malaika Kioti, Mungu ni mwema. Mwingine pia akaja akasema kesho akaja akasema kwamba ukiwa na zigo kama hili yapaswa uwe na pesa ya maana kama Dangote, vinginevyo ni kujitia pressure. Kwa sababu kwamba ujue na furaha na wewe, yani kila anayemfanyia maneno ya husida anafanikiwa. Kwa sababu kwamba sema ulivyoumbika na hizi kashikashi, I say mashallah, urembo wako ni mashallah. Yakaja akasema lakini hili gari linatakiwa kuendeshwa kwa mafuta ya full tank. Mwingine pia akaja akasema kwamba kazi mnayo, kwa sababu kwamba wewe ndo kazi unayo, kwa sababu kwamba kwamba sijui maana gani huyo, kwa sababu kwamba niwe na mwanamke kama huyu nikitoka tu job niko ndani stoki nje. Huyu akaja akasema fara wewe, kumbuka kuna kubeti. Kwa sababu kwamba arosema nani? Arosema nani?
Mnatoshekaga nyie. Huyu akaja akasema kwamba huyu atahangaika kisha atarudi kwa Ricardo Momo. Huyu akaja akasema hii washarudiana mbona kitambo. Huyu akaja akasema mtoto moto bila ya mkaa. Mwingine pia akaja akasema kwamba Momo hapa ana kazi dem kila siku photoshoot za nyuchi kama anajiuza. I say hapa Momo ni kula na kuliwa, no way out. Akaja akasema hata wako analiwa, kwa hiyo vumilia, hamna kuchekana. Kwa sababu kwamba sasa kwa kuwa wewe ni kahabu usijifananishe na wake wa wengine. Yakaja akasema kwamba si wameachana, walisema wameshajipa na taraka. Akaja akasema wamesharudiana kitambo mno. Kwa sababu kwamba usiongee na malaika, malaika mwenyewe sasa, kwamba usiongee na malaika, malaika mwenyewe sasa du. Kweli ni wa kutomuongeresha. Yakaja akasema kwamba kuna watu wanakojoa pazuri. Kwa sababu kwamba Mungu amekupamba kwa uzuri na sura na umbo amekubariki mali, kwamba na umbo amekubariki mali pia akakupa, basi mshukuru, simkufuru Mungu. Mshukuru akakubariki. Yakaja akasema kwamba uchumi wa Marekani unayumba kwa sababu ya watu kama hawa. Yakaja akasema kwamba du, mashallah, mtoto mzuri. Kwa sababu kwamba jamani, malaika nina zawadi yako ya mfungo, pita huko. Yakaja akasema jamani, huyu mtoto ni mrembo. Kwa sababu kwamba hata kama ningelikuwa ni mimi ningerudisha tu majeshi we. Yakaja akasema du, she is so pretty. Yakaja akasema malaika tuhurumie basi sisi mama, tuhurumie sisi. Yakaja akasema I say you are so cute. Kwa sababu kwamba mzee wa zandani ya chomoki. Kwa sababu kwamba du, malaika akili zipo kwenye makalio yako hapo. Mwingine pia akaja akasema Ricardo Momo kaka, umeacha chombo. Acha sasa nijaribu kurusha karata kama nitafanikiwa kuipata. I say kuna mtu nahisi alikuroga kaka. Unawezaje kuiacha hii Air Force One? Yakaja akasema hata kama kuna edit lakini dada wa watu ni mzuri jamani. Kuna mtu anafaidi huo uzuri mpaka anamuonea wivu. Halafu kibaya zaidi ni kwamba wala haridhiki, ataenda kutafuta kimtu kingine. Yakaja akasema kwamba una haki ya kumzingua yule msafi. Anasema sio hadhi yako, bora ungekuwa na bosi wake labda. Unyama huu ndo unauweza, unyama huu ndo anauweza sana vizuri Diamond Platnumz. Anasema mwingine pia akaja akasema kwamba hakika we ni mzuri, hakuna nguo inayokukataa. Kwa sababu kwamba rich baby ana enjoy ni Aristotle Voice. Mwingine akaja akasema kwamba umemwacha Momo anatoa mawaiza. Sasa kumbe alikubana bana sana wakati wako kujitanua. Mwingine akaja akasema mzee wa kudere, kuacha huu mzigo inahitaji maombi, fa mchezo nini? Kwa sababu kwamba Momo alifeli wapi mzee baba? Mimi mbona sielewi yani. Watu by the way wanashindwa kuelewa kwamba Momo kasharudiana naye. Mwingine pia akaja akasema kwamba du, hivi Momo alikuwa na akili kweli? Yaani anaiachaje hii peace? Malaika mama, ngoja niongeze kibunda na kuja. Mwingine pia akaja akasema kwamba nyie fa mchezo nini? Akaja akasema du, huo mzigo hatari, huwezi kuuacha. Huo mzigo ni hatari, huwezi kuuacha. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje? Anasema kudadeki. Mwingine akaja akasema kwamba wowowo linapinda kama njia panda ya Kisutu. Mwingine akaja akasema kwamba siku kiamke wowowo halipo, utazimia mara sijui ngapi, maana ndo utalii wako huo. Subscribe kwa taarifa nyingi nyingi zaidi.